Kubwa ambayo ina trend kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa hivi, ukifungua blogs mbalimbali, ni kuhusiana na tukio la kusikitisha kabisa la kubakwa kwa binti mdogo ambaye alionekana kwenye video akifanyiwa ukatili, ikiwemo kulawitiwa pamoja na kuingiliwa bila ridhaa yake na vijana takriban watano ambao wananasibishwa kwamba ni watumishi wa jeshi la JWTZ. So moja kati ya habari ambayo imeshtua watu wengi sana na imeibuliwa wiki kadhaa nyuma na kuiomba serikali iingilie kati jambo hili kwamba kuna ukatili mkubwa ambao umefanyika na vitu vingine kama hivyo, lakini story behind inasemekana kwamba ni mwanamke ambaye ni afisa wa jeshi la wananchi wa Tanzania JWTZ ambaye amehusika kwenye tukio hilo kwa kuwatuma vijana hao watano ambao pia wananasibishwa na jeshi la polisi, jeshi la wananchi wa Tanzania, na ili kuweza kufanikisha tukio hilo la ubakaji pamoja na kumrekodi video za ngono. Lakini matamko mbalimbali yamekuwa yakitoka ikiwemo tamko ya waziri wa ulinzi Mheshimiwa Stergomena Tax aliweza kuzungumza kupitia vyombo mbalimbali vya habari na kuzungumzia ishu hiyo kwamba inawezekana kwamba hao watu wakawa ni wanajeshi ama sio wanajeshi, lakini hawezi kutolewa ufafanuzi juu ya jambo hilo kutokana kwamba vyombo vya sheria vinaendelea kuchukua mkondo wake. So mkanganyiko umekuwa ni mkubwa kwamba mpaka sasa hivi vijana hao inasemekana kwamba hawajakamatwa, wengine wanasema wamekamatwa. Binti ambaye amefanyiwa ukatili haijulikani anaendeleaje na vitu vingine kama hivyo, na aliyewatuma pia hajulikani yuko wapi, amekamatwa au la. Kwa hiyo ni mikanganyiko juu ya mikanganyiko juu ya jambo hili, lakini kikubwa zaidi ni kuendelea kusubiri ni kitu gani ambacho kitakwenda kutokea kwenye maamuzi ambayo yatakwenda kufanyika na serikali, kutokana kwamba hili tukio ni tukio ambalo limemgusa kila Mtanzania and all that. Shutuma ambazo anashutumiwa huyu mdada ni kwamba ametembea na mume wa huyo mwanajeshi ambaye ni mkubwa kidogo huko kwenye jeshi la wananchi wa Tanzania, na kupelekea yeye kupandwa na hasira na kuweza kuwatuma hao watu, na baya zaidi wameweza kumrekodi na video zimesambaa kwenye mtandao mbalimbali ya kijamii, watu wakitumiana, na alert kubwa imetolewa na serikali kwamba yeyote ambaye ataendelea kusambaza video hizo ataweza kuchukuliwa hatua za kisheria. Kwa hiyo tujihadhari, tusisambaze hizo video kutokana ni kitendo cha kinyama ambacho kimefanyika, na vuta picha kama anakuwa ni dada yako au mama yako au nani and all that. Kwa hiyo tujihadhari na mambo, tusiendelee kusambaza kwamba kumdhalilisha, anaweza akachukua maamuzi ambayo pengine hayako sawa, pengine akajiua na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo tuendelee kusubiri, tutajuzana kinachoendelea mpaka sasa hivi. Usiache kusubscribe. Hii ni NTV, bye.